Dhidi ya watu isikuchukulieni kutofanya uadilifu. I'dilu, mdumu katika kufanya uadilifu, amri ala dawam. Huo uadilifu wa aqrabu litaqwa ndio kitu ambacho kiko karibu zaidi kukupeleka kwenye uchamungu wa hakika. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche mumuogope Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyatenda. Ulimwengu umechafuka, lakini kwa sababu ya hizi hofu mbili za Mtume, tulul amal ni kule kuwa na matumaini mengi. Mtu anaweza akamiliki majumba mengi, vitu vingi, akasema. Na tulul amal inajengwa na mambo sita tu, matumaini ndio ghurur za ulimwengu. Mambo sita tu. Moja, elimu. Mtu ukiwa na elimu sana unaweza ukasema mimi na PhD na master, nitapata tabu vipi? Maisha ndivyo bwana. Maisha sio PhD wala sio master. Maisha wala sio profesa. Maisha ni kushikamana na Mungu. Hakuna tajiri kama mtu mwenye kabuli kwa Mwenyezi Mungu, mwenye imani. Ukimwambia Mungu mambo yanakuwa. Huyo ni tajiri katika huu ulimwengu. Hakuna tajiri kama huyo. Ufahamu? Lakini la pili katika mambo yanayoleta matumaini makubwa katika ulimwengu ni afya njema. Mtu akiwa mzima anaweza akampiga mtu ngumi akaangukia kule, ameona kashamaliza dunia. We bwana, wako watu walikuwa hawa kina watu wa Adi walikuwa na nguvu kweli kweli, lakini unamuona mtu kama mtu wa Adi, mtu mrefu dhiraa 60 kwenda juu. Huyo dhiraa 60 kwenda juu ndio mfupi mpaka watu wote wanacheka. Lakini kizazi hicho kimefutika, hakipo. Jambo la tatu linaloleta matumaini mpaka mtu anaweza asimwabudu Mungu, utajiri. Utajiri unaweza ukamfanya mtu awe mimi si tajiri, nani wa kuniambia chochote? Sasa kuna utajiri unaozuia maradhi. Yaani kuna utajiri unaomzuia mtu asiumwe. Kuna utajiri unaomzuia mtu asife. Au kuna utajiri unaomzuia yeye tajiri asifilisike. Mtu ni tajiri mkubwa lakini anafilisika. Na akifilisika ana kumbukumbu ya zile njia zilizomfanya tajiri, anaenda zile zile. Akienda zile zile anazidi kuporomoka. Maana yeye utajiri wake kapotea kwenye madini. Sasa anafilisika, anauza nyumba, anaenda kwenye madini. Allahu akbar. Azidi kuzama. Tulul amal. Hiyo ni tulul amal. Nyingine umaarufu. Simu yako imejaa viongozi watupu. Kifunua tu pale contact zako waziri mkuu wa Tanzania. Si contact yako waziri wa mambo ya ndani. Contact yako daktari mkuu wa nchi. Contact yako inazuia mkuu wa kitu gani? Mkuu wa usalama sio vitu gani? Mlolongo watu wote 40 ni watu wa maana watupu. Mpaka mkuu wa jeshi la polisi na pia unaye. Ile contact ukiangalia hivi mwenyewe unaona raha kwamba nani akunibabaisha nchi. Wewe bwana wewe. Wafa mchezo na Mungu. Kwako kukubabaisha. Mbu hawa wanaweza kuzuia malaria usipate. Mungu kumtanguliza mbele, sisemi kama hawana maana. Wana maana kubwa na Mungu ajalie kheri. Lakini wewe sasa unayewatambia, hapo ndo mtihani mkubwa unapokuwa. Ndugu zangu, tegemeo letu zaidi kuwe kwa Mungu. Kingine katika mambo nimetaja mangapi? Madaraka.
Ukiwa na madaraka makubwa pia mtu anajiona hayo. Wewe kwa muda wako utasherehesha. Wewe na mimi nakutajia tu, wewe ukifika chumbani kwako sherehesha mwenyewe. La mwisho, kuna utajiri, elimu, madaraka, afya njema, umaarufu. Tumemaliza. Na hayo ndio yanaozalisha matumaini, kuwa na matumaini mengi. Hayo matumaini yanakufanya falhubbu lidunia, kuipenda dunia. Kule Saidina Ali katafsiri hii akasema fa innahu yunsil akhira, hayo tulul amal inamsahaulisha mtu akhera, hawi mtu wa ibada, kwa sababu anaona kamaliza kila kitu. Ndugu zangu, kubwa zaidi katika hadhara hizi, watu wanatoka mbali, lakini malengo ni kubadilika. Usipobadilika na wewe umehudhuria kwenye hadhara, hujafikia malengo. Na asiyefikia malengo naye pia kuna fungu lake anawekwa na watu. Mimi ninawekwa sababu ni watu, mwenye ujiweke utakuwa kwenye fungu gani? Kwamba unafanya mambo lakini hufikii malengo. Lengo kubwa la hadhara ni mabadiliko, watu wamwelekee Mungu, watu wamwelekee Mwenyezi Mungu. Mimi na nyinyi tuwekeni azma kuanzia sasa hivi kubadilika, kumwelekea Mungu, hakika kuelekea. Dunia itakuwa na raha, itakuwa nyepesi, itakuwa na furaha, itakuwa ya amani, familia zetu zitakuwa safi. Kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na ile kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin iyakun ghaniyan au faqira fallahu awla bihima wala tattabi'u alhawa alla ta'dilu. Hizo ndio darasa ilikuwa imekwenda kwenye aya hizo mbili. Mwenyezi Mungu namuomba kujalieni nyinyi na mimi katika wale wanaosikiliza na wakanufaika, na atupe ukweli, na atupe ukweli, na Mungu atujalie tuwe wasemaji watendaji, tusio wasemaji tunaojitoa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana na wabariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.